Mambo hayo. Sasa jamaa wakati anaendelea kubeba kuni zake akawa amejikwaa kwa bahati mbaya, lakini alipodondoka tu anashangaa kuona wale watoto wa kike washafika tayari na kila mmoja anamjali kwa upande wake. Sasa anajiuliza, wasi walisema wanaenda nyumbani, hapa wamefika saa ngapi?
And I met you by chance, sikujua you would be mine.
Ninashindwa kuelewa.
And I hate to admit, baby, unanichizisha kweli.
Ninashindwa kuelewa.
The way she moves, I swear mate yanidondoka mimi. Akicheka na feel so.
Sasa mwamba amekaa mwenyewe anafikiria, anajiuliza, ina maana alikuwa ananifuata nyuma eh? Alafu mbona wote wananijali hivi? Inawezekanaje wote wakanipenda kwa wakati mmoja? Au watakuwa wananijaribu nini? Kila akijiuliza apate jibu, ila muda huo anasikia maumivu makali mguuni. Akaona ah, sintoweza kuendelea na kazi, hata hivyo muda ushaenda. Akawa anajikongoja taratibu kuelekea shoka lake lilipo.
Vanillah Boko. Vanillah wa Boko. Vanillah. Vanillah. Vanillah Boko. Vanillah.
Basi ikawa ni siku nyingine tena hii. Asubuhi na mapema tu mwamba aliwahi zake kazini. Sasa wakati huo huo kuna mwanamke tunamuona kama anakimbizwa hivi na anapita maeneo haya haya ambayo mwamba anafanyia kazi zake. Sasa mtaalamu anageuka, anashangaa mwanamke anakimbia, anashangaa huyu anakimbizwa na nini tena huyu? Ikabidi asogee kwanza angalie kama kuna hatari. Sasa kila akiangalia haoni kitu, akaona ngoja nimfuate huyu. Jamaa anafuata moto nyuma. Sasa huyu dada kumbe alipofika mbele alisimama akawa analia. Na ukimcheki vizuri anaonekana mtoto wa kishua huyu. Sasa sijui kafukuzwa na vibaka, mimi na wewe hatujui. Twende sambamba. Jamaa naye ndo anafika binti alipo. Lengo anataka kujua huyu binti anakimbia nini? Mbona haoni kinachomkimbiza? Alifika ikabidi amuite. Dada akageuka kumsikiliza. Akamuuliza kwanza, vipi dada yangu, umefikaje hapa? Dada akamwambia, wewe acha tu kaka yangu, mimi hapa sielewi chochote, nimejikuta tu niko humu ndani ya msitu. Kiufupi nimechanganyikiwa, yani mpaka naogopa. Ikabidi mwamba amtulize, amwambie okay sawa, usilie sasa, mimi hapa naujua msitu vizuri, kwa hiyo nitakusaidia kukuonesha njia na usiogope chochote, huu msitu ni salama kabisa, niamini mimi, hebu njoo nikupeleke. Mwamba akawa amejitolea kwa moyo mmoja kumsaidia binti aliyepotea njia. Tayari wakawa wanaongoza kuelekea njia ya kutokea kwenye msitu.
Vanillah. Vanillah.
Sasa walifika hapa, binti akawa amesimama, akamwambia hapana. Mwamba ikabidi asimame, akageuka akamuuliza, ah, vipi tena? Dada anamwambia njia nishaanza kuikumbuka, sio huko ni huku. Jamaa anamwambia dada, mimi huu msitu naujua vizuri, njia iko huku. Dada anamwambia nisikilize mimi, ni huku nimepakumbuka. Mwamba akamuuliza una uhakika huko ndo ulikotokea? Binti akasema ndiyo, nina uhakika, wewe njoo nisindikize, naogopa. Jamaa akasema sawa, twende. Sasa mwamba anashangaa, huku binti ananipeleka wapi? Sasa alipogeuka kushoto, akaona kuna ngema moja ya mwamba hapo juu inataka kushuka. Sasa mwamba si ukapasuka na vipande vya majabali vikawa vinashuka. Jamaa ameona, anamwambia sister, inama chini mawe hayo. Alichokifanya dada akalituliza lile jiwe chap, mambo hayo. Kumbe dada ana nguvu za ajabu bwana. Akawa analizungusha namna hiyo. Sasa jamaa ana habari, anajua hapa nishakufa nini. Anakuja kuinuka kucheki hivi. Hii dada akashikilia ngoma hiyo, mwisho akafanya kuipushi chap. Jamaa bado haamini, anamuuliza umewezaje kufanya hivyo? Dada anamwambia hata sijui, imetokea tu. Mwamba anajiuliza imetokea au utakuwa mchawi nini? Binti anapotezea, anajichekesha chekesha pale, anamwambia basi tangulia, kaa mbele safari hii mimi nikae nyuma. Jamaa ashaanza kuwa na wasiwasi, anasema nikae mbele? Ndiyo, tangulia, twende, usiogope. Alipotangulia binti anabaki nyuma, anasema hey, yes, nishakukamata we. Kumbe bwana huyu binti sio mwema, ana jambo lake.
Vanillah Boko.
Walipofika hapa binti anamsimamisha tena, anarukaruka, anamwambia nina mkojo. Jamaa anasema mkojo tena? Binti anasema ndiyo, nina mkojo tena sana, nitajikojolea hapa. Jamaa akasema basi fasta, nenda kakojoe na kusubiri hapa.
Jamaa amesubiri aoni mtu, anajiuliza huyu vipi, mbona arudi? Akataka kwenda kumcheki akasema hapana, yule ni mtoto wa kike, atasema naenda kumchungulia bure. Amekaa amefikiria akasema huu muda umeenda bwana, ngoja nikamcheki tu. Sasa katika huu mti mkubwa tunaona kuna ndege wanaruka kwa pamoja. Sasa hii sio kawaida, ogopa sana. Sasa swali ni moja, huyu mwanamke ni nani? Mbona amefika hapa na ndege wote wameruka? Sasa jamaa kamfuata nyuma, kamfuma. Tena kamfuma mchana kweupe. Mambo hayo. Sasa akawa anasogea mbele ili angalie huyu mwanamke anafanya nini. Sasa tunamuona binti kama anatoa salamu hivi na kuna nguvu inatokea kwenye huu mti. Baada ya hapo akawa anaongea vitu anavyovijua yeye. Umeona kazi hiyo? Asa jamaa ndo anapata majibu, anasema ah, kumbe huyu binti mwanga. Asa huyu jamaa naye baadaye akimbie, eti anazidi kusogea mbele. Si akaonekana, akasema we miguu nisaidie. Sasa tunakuja upande wa huyu binti ambaye ni nyoka. Yeye kila siku ni kulia tu, mtoto anajua kupenda huyu. Sasa wakati anaendelea kulia, anakuja ndugu yake ambaye na yeye ni nyoka. Amefika anamtazama kwanza, kabinti kanaendelea kulia. Dada yake akamwambia pole, lakini unajua mpaka sasa Mkatakuni yuko wapi? Binti aliposikia habari za Mkatakuni ikabidi atege sikio vizuri. Dada yake anamwambia kwa taarifa yako, leo nimemuona akiongozana na mwanamke mwingine. Binti akamwambia tafadhali usitumie njia hiyo ili kunitoa kwa mtu ninayempenda. Dada yake akamwambia mimi sina utani na wewe, utajua mwenyewe. Mambo hayo. Sasa barali iko hapa. Dada yake kamwachia maswali mengi kichwani. Sasa ukijumlisha na hasira alizonazo, leo hawezi kujicontrol, lazima abadilike kuwa nyoka kamili. Sasa binti nyoka alikuja mpaka huku ambapo ndo kazini kwa Mkatakuni. Pia nitumie nafasi hii kukuomba wewe shabiki yangu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kunipa nguvu ya kukusogezea burudani kila siku. Mambo hayo. Sasa binti anaangaza huku na kule, bado haoni mtu, anaona shoka tu. Anavyompenda akaona pite juu ya kuni zake ili asikie hata harufu yake kidogo. Basi anaamua kuingia kichakani zaidi ili ahakikishe mpaka amempata. Lakini mwamba bado yupo huku anakimbia kuokoa maisha yake. Anajuta ni kwa nini alijitolea kumsaidia yule mwanamke. Alipofika hapa akaamua kujibanza kwanza, ila alipogeuza macho upande wa mbele akamuona nyoka mkubwa wa rangi ya bluu. Sasa yeye hajui kama yule nyoka ni moja kati ya wale mabinti. Kwa bahati nzuri yule nyoka alikuwa anapita tu, hata hajageuka akamuona. Jamaa mpaka aliishiwa nguvu, maana hajawahi kuona nyoka mkubwa namna ile. Binti naye anachapa mwendo tu, maskini ya Mungu ana huzuni hajamuona mpenzi wake. E bwana, kama unataka mwendelezo wa filamu hii niandikie kwenye comment. Usisahau kuniambia pia umejifunza nini kupitia hii video. Nikuombe tu usubscribe, ulike na ucomment ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo unaofuata. Naitwa Jizo Mastori.
Wa Boko.
Vanillah wa Boko. Vanillah.